Iko hapa?
Hapo.
Kanisa. Kanisa. Hii ni kanisa. Kwa hivyo tuna vitu tatu hapa. Tuna vitu nne. Tuna kanisa 1, tuna ngazi 2, tuna 3 na tuna 4 malaika.
Malaika.
Si ndio? Sasa Yesu ni roho. Hebu kwanza soma Wakolosai 3:4.
Haya, Wakolosai.
Wakolosai 3:4. Nisomee. Kuna kitu nataka kuleta hapa na lazima mkuwe makini ndio muone hii ngazi.
Wakolosai Wakolosai 3:4. Mtumishi, inasema hivi. Inasema aya, inasema Kristo atakapofunuliwa.
Ati Kristo Anzia 3.
Inasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu,
Katika, unaona? Atakuwa uhai wetu umefichwa na nani? Na Yesu.
katika babake.
Katika babake.
Ine inasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu.
Aliye Oh, kwa hivyo Mkristo uhai wake ni nani?
Kristo.
Yesu.
Kwa hivyo ni nani anaishi ndani ya Mkristo?
Yesu.
Ni Yesu, si ndio?
Ndio.
Sasa naulizeni nyinyi wa Kristo. Kristo anaishi aje ndani yako?
Kwa kuamini.
Naelewa? Yesu anaishi aje? Wacha nionyeshe hapa katika blackboard. Yesu ako wapi saa hii kwanza?
Mbinguni.
Mbinguni.
Wapi specifically? Ako ya Mungu.
Mkono wa kulia wa Baba yake
Ambapo hapo alipo ni pale patakatifu pa patakatifu.
patakatifu.
Anafanya huduma gani hapo?
Upatanisho.
Kutupatanisha,
Oh, anafanya kazi ya upatani?
patanisha,
Na anapatanisha watu waje? Si ni hukumu inaendelea? Si ni hukumu? Yeye ndiye mpatanishi, unaelewa? Yeye ndiye mpatani na anafanya kazi ya hukumu mtu mmoja mmoja aliyekubali ama aliyekataa haki.
mpatanishi
Si ndio? Hiyo ni masomo rahisi ambayo tunajifunza siku ya leo, si ndio? Kwa hivyo Yesu anaweza toka mahali yako saa hii.
Hapana.
Physically anaweza toka hapo. Yesu hawezi toka saa hii.
Alitoka wakati wake.
Maana akitoka si tumeangamia.
Kabisa.
Kwa hivyo Yesu inakuwa required akuwe hapo hapo babake akimwona akipatanisha watu na akituombea kila saa.
ndio akitupatanisha Mungu
Unaona?
Amen.
Kwa hivyo hawezi to.
hawezi toka
Lakini nafikiria andiko imesema Yesu ako ndani yetu. Sasa ndio nataka kujua Yesu ako ndani yetu aje? Ndio tuelewe Roho Mtakatifu. Lazima tuelewe namna Yesu alivyo ndani yetu.
yetu.
Nisomee Yohana 6:63. Acha tuende hapo.
Yohana
Ndio lazima tuelewe. Ndio alafu muone vile Mungu Roho amekuja kuharibu kiwa. Tuliambiwa kwanza mfalme ataharibu kiasi cha kustaajabi.
kiasi cha kustaajabisha.
Sasa kumbe anaharibingi na hii kitu inaitwa Mungu Roho. Maana hakuna kitu kama Mungu Roho. Sasa tutaona vile Mungu Roho ameharibu kiasi cha kustaajabisha na kuleta ukweli ambao ni ya macho zinaonekana zinafaa hata mtu.
Kustaajabisha.
Watoto wangu hii topic niliwafunza kidogo sana. Hata haikuisha 30 minutes. Maana labda kwa sababu hawadhibiti, wao hawana kitu wanajua ati sasa tutadhibitisha. Unaona? Nikwambia tu hivi hivi hivi. Wanasema sasa hiyo ukiwauliza wanajua. Unaona? Nisomee hiyo andiko nimekupea.
Okay, inasema roho ndiyo itiayo uzima.
Yohana 6:63.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Oh, kwa hivyo roho ndiyo huwa inatia Oh, lakini nafikiria ni Yesu ndiye anatutianga uzima.
Uzima.
Kwani hii maneno inaendelea aje? Kwa hivyo roho ndiyo inayotia uzima. Na pia Yesu ndiye anatutia uzima.
Uzima.
Kwa hivyo Yesu na roho ni kitu moja. Ehe, endelea.
Alafu hapo chini anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho.
Oh. Kwa hivyo maneno za Mungu huwa ni roho.
Ni roho.
Na roho hii ndiyo inatutia uzima.
Uzima.
Acha niulize swali tena. Yesu anaishi aje ndani yetu? Now that tumesoma hiyo andiko, hebu watu wajaribu ku brainstorm.
Ni roho.
Yesu anaishi ndani yetu katika roho?
Na tumeambiwa roho ni nini?
Maneno.
Rudia maneno.
Maneno hayo nimewaambia ndiyo ni roho.
Ni roho. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo roho.
Roho.
Ndiye roho. Unaona? Maneno ya Mungu ndiyo roho.
Roho tena ndiyo uzima.
Ndiyo roho. Na kama maneno ya Mungu tutayasikia na tuyaweke ndani ya vifua zetu na kwa akili zetu, tutakuwa tumepata uzima wa milele.
Milele.
Umeelewa hapo? Na ndio maana tutaweza kujibu maswali kama haya. Wajua mtu mwenye anaamini Mungu ni roho, ati kuna Mungu roho, kwanza hawezi jibu. Ukimuuliza hiyo, atachanganyikiwa. Unaona? Kwa hivyo tumeona ya kuwa kumbe haya ni maneno ya nani?
Mungu.
Na haya ndiyo roho,
Roho.
ndiye roho na ndiyo uzi.
Uzima.
Soma Yohana 1:1 kwanza tu connect hapo.
Aya, Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo
Hapo mwanzo. Hebu angalieni maajabu ya Biblia. Unajua nilisikia mtu akisema ati Biblia inaweza jikanganya. Nikamwangalia hivi, maana hakuwa muumini sana, nikamwambia Biblia haijajichanganya. Ukiona Biblia ni kama inajichanganya, ni wewe mwenyewe huele.
uelewe.
Neno la Mungu ni nani? Soma Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, nayo neno
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo ambaye anaitwa neno,
alikuweko kwa Mungu,
mahali Mungu alikuwa, neno alikuwa pia hapo. He?
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo neno alikuwa Mungu, kwa sababu hata duniani wahenga walitunga mithali wakisema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Nyoka.
Kwa hivyo hata mtoto wa Mungu ni Mungu. Ieleweke, ameridhi jina Mungu huyo Yesu. Ehe. Na asili, ameridhi jina, tabia, asili, sura, kila kitu ni ya nani?
Ya Mungu.
Ehe, endelea.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Koma. Kwa hivyo neno la Mungu ni nani? Ni Yesu, si ndio? Na tumeambiwa kuwa maneno haya ambayo tunapewa ni roho.
Ni roho.
Kwani wewe wapi, nani anaweza sema hapo kuna mahali Biblia imejichanga?
Hakuna.
Imetuonyesha neno, neno bado ndiye roho na roho ni Yesu, si ndio? Na uzima ni nani? Hii kitu inaitwa uzima ni nani? Yohana 14 mstari wa 6. Yaani hizi ni maandiko ambazo tunajua sisi kama wana Present Truth.
Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Inasema Yesu akawaambia ati mimi huwa naitwa. Hiyo kitu mnasema ni njia ama dini. Mimi ndio dini na njia.
ndimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kwa hivyo kweli yote ni nani? Ni Yesu.
Yesu
Kweli ni mtu, si kitu. Na uzi.
na uzima.
Kwa hivyo jina kitu ingine ambayo ni ya Yesu ni Yesu ni
Ni uzima.
uzima. Unaona? Maneno hayo naambia leo
Ni roho.
ni roho na ni uzi. Sasa kwani hapo Biblia imejichanga? Nataka tuelewe hivi. Na ngazi ni nani? Yohana 1:51. Soma hiyo ngazi kwanza tuone. Hata before niandike ile kitu nataka kuandika. Soma Yohana 1:51.
Yohana 1:51 inasema,
Ehe.
inasema akamwambia, amini amini nawaambia,
Akaambia Nathanieli ati hebu nisikizeni na msikie. Ehe.
mtaziona mbingu zimefunguka
Mtaziona mbingu zimefunguka, mbingu na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka.
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Kwa hivyo ngazi ni nani?
Mwana wa Adamu Yesu.
Ngazi ni Yesu, ni mwana wa Adam. Unaona? Sasa roho ama neno la Mungu linatoka vipi kutoka mbinguni mpaka kanisa? Unaona? Na tukielewa hivyo ndio tutaweza kujua Yesu anaishi aje ndani yetu. Unaona? Kwa sababu tukisema Yesu ako huko juu tena amejigawanyisha, tuseme kwa mfano kuna watu milioni 5 duniani. Kama Yesu ametakuwa amejigawanyisha mara 5 million times, hiyo itakuwa ni kitu mbaya sana. Inaitwa spiritualism in its worst form, yani pantheism.
Kutakuwa na tu Yesu.
Unaona?
Kutakuwa na tu Yesu twingi sana.
Na kutakuwa na tu Yesu twingi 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 tuko huku chini. Unaona?
Kabisa.
Kitu kama hiyo haiwezekani.
Hiyo ni ibada za mizimu.
Mzimu.
Za mizimu. Hizo ni ibada za mizimu. Sasa nataka tu tuelewe kitu moja. Kitu inatokaje kwa Mungu inatufikia, sawa? Hiyo ndio kitu leo nataka kufunza. Na tukielewa hiyo, tutaelewa roho. Na alafu tutaelewa andiko ingine ya mwisho ambaye tunataka kuambia. Nisomee Yohana 1:1, Ufunuo wa Yohana 1:1. Revelation 1:1.
Inasema ufunuo
Nataka tuelewe maana Yohana anasema nalikuwa katika
Roho
Roho ya
siku ya Bwana,
ya Bwana.
Bwana.
siku ya Bwana. Sasa soma Ufunuo 1:1.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu atuonyeshe
watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwekwa upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika
hayana naye. Oh, kwa hivyo maneno ikitoka kwa Baba, wacha niandike, maneno ikitoka kwa Baba huenda kwa Yesu.
Yesu.
Naye Yesu anapea nani?
Malaika.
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 malaika
Naye malaika anatupatia nani?
akamwonyesha mtumwa wake Yohana, watumwa wake
Kanisa.
Na hawa watumwa ni kanisa.
eh, wa kanisa
Nakuja kwa kanisa.
Kanisa.
Hakuna mtu atawahi badilisha hii kitu. Hakuna. Na injili yote inakuja kuharibu hapa, itakuwa ni injili baya. Nafikiria next Sabbath tutaingia katika roho ya unabii kuonyesha hii kitu kama ni kweli ama ni uongo. Unaona? Kwa hivyo Yohana alipatiwa ufunuo, ulikuwa ni wa Yesu Kristo aliyopewa na nani?
wa Yesu Kristo na Baba
Kwa hivyo ufunuo ni wa nani?
Na Baba.
ni wa Baba
Akapea nani?
Yesu.
Yesu
Yesu.
Yesu akapea nani?
Malaika.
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 Malaika nao anapea nani?
Kanisa.
Kanisa.
Ukisoma hapo chini nasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Soma, sijui ni 7 ama ni ngapi?
Inasema ni 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu
Mimi Yohana na naliku Patmo. Alikuwa amefungwa huko kwa sababu alikubali maneno ya Mungu.
na ushuhuda wa Yesu. Na alikuwa katika Roho siku ya Bwana.
Hiyo ni 10 ama ni 9?
10 sasa.
10 sasa.
Ni 10, Ati nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
Na siku
Ngoja. Kwa hivyo Yohana wakati anaambiwa maneno haya, ufunuo wa Yesu Kristo hivyo hivyo,
ali
yeye akisema, anasema nalikuwa katika roho.
katika Roho
Katika roho, he was in a vision.
siku ya Bwana.
Na tena ilikuwa ni siku ya Sabato.
Ndio.
Unaona? Maana siku ya Bwana ni Sabato. Saa hii wanataka kusema ati siku ya Bwana ni Sunday. Uongo. Hiyo ndio wamesema katika katekism.
Huo ni uongo mtupu.
Maana Roho Mtakatifu, I mean, si Roho Mtakatifu, Mungu Roho atakuja kuharibu kiasi cha maana hakuna Mungu Roho.
Kustaajabisha
Nikikuuliza saa hii jina ya Mungu Roho ni gani? Leta, utanipatia namba gani? Watasema counselor. Nishakwambia counselor ni jina ya Yesu, si ya Roho.
Yesu
Sasa wataleta ni gani ingine wanaweza leta? Na counselor ndiye comforter bado. Jina counselor ndiye inamaanisha comforter bado.
kabisa.
Sasa ataleta gani ingine? Unaona? Kwa hivyo Mungu Roho hananga ji.
Ananga jina.
He is a nameless God. Ni Mungu asiye najua na jina, I mean.
Ni Mungu asiyejulikana.
Na ni Mungu asiyejulikana. Sasa unaona? Kwa hivyo wakati hii experience yote Yohana anapata, anasema yeye alikuwa katika roho.
Katika roho.
Na ni nani anamwambia hizi vitu?
Roho.
Ni malaika.
Malaika.
Maana malaika pia haleti nini? Maneno yake. Tunasema ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Unaona? Kwa hivyo wewe ukiwa hapa duniani na unataka comfort, unataka hebu amkeni. Mnataka faraja. Ukitaka faraja, unaambia Mungu ni fariji. Mungu hufanya nini?
Amtuma Yesu
Atakufariji.
Natuma.
Anaambia Yesu mtu huyo apate faraja. Na yeye Yesu anajua hawezi toka mahali alipo. Ni mahali ya huduma ya dhambi.
na akitoka
Akatoka.
Na akitoka, wacha niwaambie ni kweli. Yesu saa hii akitoka tu kwa hiyo kiti, si Biblia imesema ni nini itafanyika? Si ni mapigo zinaanza kuanguka hapo.
kabisa.
Unaona? Kwa hivyo kama mapigo hazijaanza, Yesu hawezi toka hiyo kiti. Unaona? Ataendelea kuhudumu, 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 kuhudumu mpaka utukufu wa Mungu umfukuze hapo alipo.
Kwani zamani kuhani wa zamani si alikuwa anaenda anaanza kesi na watu? Ni nini ilikuwa inamtoa ndani ya hekalu? Si ni moshi? Ukisoma katika kitabu ya Ufunuo inasema, na naliona katika hekalu la mbinguni moshi ukajaa na hakuna mwanadamu aliweza kuingia ndani.
Pale.
Hata Yesu hangerudi tena kuendelea kufanya huduma. Unaona? Kwa hivyo ingalipo kuwa Yesu ako bado katika mkono wa kuume wa Mungu, mahali patakatifu pa patakatifu. Unaona? Inamaanisha hawezi toka hapa.
Hapo.
Lakini inafaa akusaidie. Atakusaidia vipi? Kwanza soma Waibrania 1:13. Waibrania 1:13. Hebu sikizeni maajabu ya Biblia.
Why?
Alafu tutaona kuwa pia manabii wa zamani hii ilikuwa ni kitu ya kawaida kwao.
Okay, inasema
Ilikuwa ni kitu ya kawaida kuwa je,
je, yuko malaika aliye mwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
mwambia wakati uketi hata koma. Malaika hawajawahi ambiwa na Mungu atikaa hapa mkono wa kulia. Ni nani aliyewahi ambiwa mara moja tu akae mkono wa kulia? Si ni Yesu.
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 Kwa hivyo hiyo andiko inaongelea kuhusu malaika.
Malaika.
Sasa soma Mungu anasema nini kuhusu malaika wenyewe katika 14.
14 inasema, je, hao wote sio roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Je, hao malaika oh. Kwa hivyo maana Yesu hawezi amuka mahali alipo, huwa anatuma okina nani?
Malaika
Malaika.
Malaika.
Wakuje watu wahudumie okina nani?
watakaorithi ufalme.
Ati watakao rithi ufa?
Ufalme.
Ati watakao rithi ufa?
Ufalme.
Mfalme kanisa.
Na nani watakao rithi ufalme?
Watakatifu wa Mungu, kanisa la Mungu.
Ni kanisa itarithi ufalme. Kwa hivyo mimi nikiwa nimesahau aya hapa, niambie Mungu nisaidie hiyo aya nimesahau. Nani atakuja kuniambia hiyo aya kwa akili?
Malaika.
Nani yako hapa sahi anatulinda? Wewe unafikiria ati shetani amefurahi hapa? Amefurahi shetani kwa sababu tuko hapa ati tumejitenga na tunaonekana sisi ni washamba, kwa sababu hata kanisa yetu ati hii jengo sijui haina mabati. Shetani amefurahi sana hapa.
Hapana.
Hapana.
Nani anatulinda hapa?
Malaika
Malaika.
Kwa amri ya nani?
ya Mungu.
Kupitia nani?
Yesu.
Timotheo wa kwanza 2:5. Kwanza wacha tuelewe vitu basic. Alafu mwingine afungue Zaburi 91
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5. Mwingine afungue Zaburi.
Aya 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwanza inasema aliye juu huku mmoja huyu
na mpatanishi
na ngazi
kati ya Mungu na wanadamu
kati ya huyu Bwana na kanisa.
ni mwanadamu Kristo Yesu.
Si unaona ndiye ngazi? Huyo ndiye ngazi. Sasa mwingine afungue katika kitabu cha Zaburi 91, Psalms 91. Hebu sikizeni maneno ya ajabu ya malaika na vile malaika wametumika pakubwa katika wokovu. Alafu nisome aya nyingine ya mwisho katika Yohana 7. Hata nyinyi mniambie hivi, ama tu brainstorm, tujiulize hivi. Tutasoma ndio tujiulize. Zaburi 91, Psalms 91.
Mstari wa
Nisomee mstari wa, hebu soma 10.
11. 11.
10.
10.
11 ndio nzuri.
Kwa kuwa
Huyo Mungu ukimuomba asubuhi wakati unaanza dua, ukimuomba kwa kuwa
atakuangizia malaika zake,
oh, kwa hivyo Mungu atakuagizia okina nani?
malaika zake
Malaika.
Malaika zake na katika
wakulinde njia zako zote.
njia zako zote. Kwa hivyo ni nani anazuia watu wasitende dhambi, walindwe katika njia zao?
Malaika.
Malaika.
Malaika wa Mungu.
Mahali pengine wanasema ni nani? Ni Roho Mtakatifu, si ndio? Maana malaika amekuja kwa amri yake. Mimi nataka mtuelewane hivi. Malaika tu anaweza kaa hivi bila kutumwa akuje.
Hapana.
Hapana.
Kwa hivyo wakati anakuja, anakuja kwa mimi ni mwanajeshi, wacha niseme hivyo.
Amri.
Na wakati ni mimi natumwa labda kwenda kufanya jambo fulani, si mimi huwa naenda, mimi ndio huwa naenda
Ikiwa ni mapigano.
ati ni mimi naenda hivi.
Ah.
Si mimi naenda kama Kenya, si ndio? Na nani anasimamia Kenya? Si ni president? Kwa hivyo mimi nitaenda kama nani?
Mama Kenya.
Mimi nienda niambiwe na mkubwa wangu, enda uchape ule.
Nikuje nikuchape kwa mfano. Mimi kuna kitu anaweza niuliza?
Hapana.
Hata kwa lugha yetu ya Kikuyu tunasema mtumwa
Hawa.
hauawi, hauwezi tuma mtumwa, huwezi ua mtumwa, mtumishi. Unaona? Ni maana kuna amri ya aliye tu. Ndio maana Biblia ilitangulia kusema, je, hao malaika si ni roho watumikao?
Aliyetubana.
Hawezi jituma. Unaona? Hawezi jituma. Kwa hivyo kila saa malaika akifanya kitu hajitu.
Nitumi.
Na ndio maana unaona katika kitabu tutakuja kusoma kitabu kizuri sana cha Ellen White kinaitwa Acts of Apostles. Anasema wakati Philip aliinuliwa yule towashi asimuone tena. Nyinyi mnafikiria nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Philip amekuja amehubiria ule jamaa anaitwa Towashi.
Towashi.
Akamhubiria, akambatiza. Towashi kufanya hivi, hakuna Philip.
Roho wa Mungu alichukua Philip.
Unajua ukisoma kitabu ya Ellen White nasema malaika alichukua Philip. Unaona? Malaika kuchukua Philip ni kama Yesu amemchukua, ambaye ndiye Roho.
Amemchukua.
Masomo haya magumu kweli? Ni magumu kweli? Si ni rahisi, hizi ni kitu ya ABC.
Inaeleweka.
Sio magumu.
Unaona? Na wacha nikwambie, tutajueni wokovu halisi tukijua kuwa Mungu hawezi tuacha bure. Kuna jamaa anaitwa Martin Luther, alitumiwa watu wamuue na watu majesuit, majasusi wa Roma waende wamuue. Unajua Martin Luther alijua sisi huwa tunaishi kwa imani. Akasema, akaambia huyo Jesuit, wewe hauoni malaika wa Mungu aliye hapa nyuma? Nakwambia ule jamaa akaona huyo malaika. Hakuwahi fanya hivyo. Akaenda na hiyo maneno ya, unaona?
Na kuua
Ni kwa sababu Yesu amesema hata tua ako na sisi milele.
hata tuache.
Na Yesu kukuwa na sisi, mimi najua nikiwa na malaika ambaye ametumwa na Yesu, ni Yesu amenilinda. Unaelewa? Endelea kusoma Zaburi 91. Tuko aya ya 12. Mkononi mwao
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije. Unaona? Ati usije
Ukajikwaa mguu
Ukajikwaa mguu wako majaribu.
ukaingia katika majaribu.
majaribu.
Kwa hivyo Biblia inasema katika New Testament Biblia inasema Roho wa Mungu atatuzuia tusiingie katika,
Majaribu.
Majaribu.
lakini Daudi anasema Mungu atatuma malaika wa kufanya nini?
Malaika.
Wakuchunge usiingie katika mawe. Usijikwae mguu wako katika majaribu. Hizi ni message ndogo na tamu. Mi wakati nilijua hivi, niliweza kujibu hii swali ya mwisho. Yohana 7:38.
Yohana 7.
Namuuliza watu wa nomino hivi, maana wanasema Mungu ni ati kuna Mungu roho. Tumeona kuwa roho ni the word of this is the spirit. Unaelewa? This word I speak to you. Hizi maneno zote tunasoma hapa ndio zinatutia
Hata Yohana anasema uzima.
Kwa hivyo tukijua hii maneno na tuamini, tutakuwa tumepata uzima wa milele.
Na vile
Tutakuwa tumepata uzima wa milele. Sasa nisomee hiyo Yohana 7:38. Ndio tuulize watu wa nomino hivi na wale watu wanaamini ati roho ni Mungu mwingine.
Inasema
Soma.
aniaminie mimi,
Sisi wote ambao tutamwamini ngazi.
aniaminie mimi,
Tukiamini ngazi, huyo ni Yesu.
kama vile maandiko yalivyonena,
Ati kama vile maandishi imesema.
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Sasa hii ndio point, amkeni ambaye mmelala. Niamshie hao watu. Unajua shetani huwa hapendi watu wakisikia. Ni sawa tu. Ati maji ya mito iliyo hai ita
Itatoka ndani yake.
sasa wacha tusikie. Hii maji ya mito iliyo hai huwa ni nini? Endelea kusoma.
Inasema na neno hilo
Ehe. Kwanza hiyo maneno yamefungwa katika bracket. Yohana anataka kuelezea hii mito ya maji iliyo hai ni nini? Anasema
na neno hilo
ati maneno hayo ya maji ya mito iliyo hai.
alilolisema katika habari ya Roho.
Ehe, ati kumbe alikuwa anaongelea kuhusu roho.
Roho.
Koma hapo. Kwa hivyo maji ambayo itatoka ndani yetu ni roho, ni roho. Kwanza hiyo roho imeandikwa aje? Si ni capital R?
Capital R.
Si ni capital R? Sasa roho, kama roho ni Mungu, Mungu atatoka aje ndani ya huyu mtumishi? Atatoka aje ndani ya mtu na ni Mungu? Si wamesema Mungu ni roho? I mean, si wamesema Mungu roho?
Roho ni
God the Holy Spirit. Wacha nitumie kizungu hapa. Si wanasema ati ni God the Holy Spirit.
Mm.
Sasa ataweza aje kutoka ndani ya mtu ndani? Unaona haiingii kwa akili. Yohana anasema wale ambao sisi tutaamini Yesu Kristo, ndani yetu tutatoa maji ya mito ya maji iliyo hai.
Iliyo hai chemchemi.
Alafu anaelezea hii mito ya maji iliyo hai kutoka ndani yetu ni nini? Anasema maneno hayo Yohana aliyasema kuhusu roho. Kwa hivyo roho, lazima tuelewe roho ni nini.
Ni neno la Mungu.
Unaona?
Mm.
Sasa mimi kama ni mtumishi nitatoa aje roho? Si nitatoa neno la Mungu.
Mm.
Na kwa sababu na inaleta wokovu kwa watu. Ndio maana mnaona maneno mingi hapa Trinity imeharibu kiasi cha kustaajabi vitu kidogo.
Kustaajabisha.
Sasa wewe enda sasa muagi na mtu wa nomino hii John 7:38 na 39, mtaishi hapo hataona. Unaona? Maana hajui neno ni roho.
Roho.
Ni roho ama kumbe roho. Na ndio maana unaona kipindi tunaishi kipindi cha ajabu. Watu wanasema sisi tumejaa na Roho Mtakatifu, pokea, na hasomi neno. Biblia hii alitoa huo roho wapi? Na neno la Mungu ndio tumeambiwa ndio roho.
Mm.
Maana hii si neno la mtu mwingine.
Mm.
Hii ni neno ya hebu kwanza soma Petro wa kwanza 1 anzia 10 na 11.
Petro wa kwanza
First Peter. Hii maneno yote ambayo yaliandikwa kutoka ndio tuone John kama akiandika kweli maneno haya anasema ni uzima, tuone kama ni kweli hii maneno ni roho. First Peter 1:10.
inasema katika habari ya wokovu huo
Wokovu ambao umenenwa ndani ya hii kitabu kinaitwa Biblia.
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Kia Mungu.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Uli aliye si unaona? Kwa hivyo Musa wakati alikuwa anaandika kitabu ya Genesis, nani alikuwa anamnong'onezea?
Roho Mtakatifu.
Roho.
Ambaye ni nani? Ni Yesu.
Ni Yesu.
Sasa roho wa mtu ni mtu. Si hiyo nafikiria tumepita hapo. Hauwezi sema ati nasumbuka rohoni wangu. Ati sasa roho yangu iko pale inasumbuka na mimi niko hapa nimekawia nikiangalia roho yangu ikisumbuka pale.
Mm.
Mimi sisumbuki, roho yangu ndio inasumbuka ndio ile.
Mm.
Hiyo nikiwaambia hivyo siku moja, si mnaweza kupotea hapa mbio mkienda mkisema mimi ni mganga. Kwa hivyo roho wa mtu kusumbuka ni yeye anasumbuka.
Yesu.
Kwa hivyo roho wa Kristo akiambia akina Musa waandike, nani alikuwa anawaambia? Si ni yeye.
Yesu.
Ni yeye alikuwa anawaambia. Unaona? Kwa hivyo maneno ya Yesu kweli tukiamini tutapata
Uzima wa milele.
uzima wa milele. Hiyo ni somo kidogo yetu kwa wale watu ambaye hawataelewa hii story, itawachanga vibaya sana.
Mtumishi, tuongeze andiko moja hapa
Haya, ongeza mtumishi.
ambayo iko Yuda 1 mstari wake ni wa 3.
Inasema
Biblia inapoongea inasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona ni lazimu kuandikia ili niwaonyeshe kwamba muishindanie imani
naliona walio
waliokabidhiwa
waka wata.
Watatu mmoja.
watakatifu mara moja tu.
Unaona?
Sasa ine inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Hao ni akina, kwa mfano kwa Seventh Day Adventist, Majesuit wamejiingiza kwa siri na wameenda wamefanya kituo kikuu hii Central and East Africa, wako pale bungeni. Hapo ndio wameunda makao makuu.
Na ile njiwa italiona. Tungesoma lakini hatutasoma sasa. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii, makafiri waliobadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye
Kwa sababu ya muda. Watu walio huku watu kuwa nao Mola
peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
na unaona ile kitu wamefanya. Ukiendelea kusoma hapo anasema hao ni watu wasio na roho. Hawana neno la Mungu. Unajua hawana roho, hawana roho.
Hawana roho.
Hawana neno la Mungu.
Hawana neno la Mungu.
Kwa hivyo Yesu anakaa aje ndani yetu?
Ni simple.
Kupitia
Neno.
Itakuwa ni sumun bukun umuyun, yani kitu ya ajabu. Wewe kudai ati uko na roho na huso, maana maneno haya ndiyo roho.
Somi.
Maneno ya Yesu ndiye roho. Na hii maneno ya Yesu ndiyo inayotutia uzima. Na wakati tutakuwa na neno la Yesu ndani yetu, hata sisi tutaanza kutoa Roho Mtakatifu tukipeana kwa kuhubiri.
Mtakatifu.
Sasa mtu wa nomino hiyo hawezi elewa. Mungu Roho atapeanwa aje na binadamu? Hawawezi elewa hii kitu. Maana wamechukua maneno ya Mungu na kufanya ni mtu. Unaona? Tumeelewana? Swali.
Kwa mfano ile
Somo imeisha. Inaitwa The Ladder of Jacob, Jacob's Ladder.
Kuna watu wengine wanachanganyika, hata wale watu waone wengi wamechanganyikiwa.
Ha?
Nimeona ni wakati kunasemekana God is a person, Jesus is a person, Holy Spirit is a person. Kuna kwa mfano katika nini 22 nini inasema kuna kiti cha mwana kondoo na cha Mungu Baba.
Hiyo ni Ufunuo 22:2.
So how it relate when we say the Holy Spirit is a person?
The Holy Spirit. Holy Spirit ni Christ, ni Yesu, si ndio? Kwani Yesu si a person? Si Yesu ni nafsi?
Ni nafsi.
Unajua sasa hiyo wakati inasemekana hivyo ndio watu wengine wanaonanga kama ni sijui kama venye unaiconnect.
Ni hivyo. Sasa kuna watu nimekuelewa mtumishi. Kuna watu wanasema ati sisi nyinyi mmesema kwa hivyo roho si mtu. Hapana. Sisi tumesema kuwa roho ni Yesu. Unaelewa? Na Yesu ni mtu, yani nikisema si mwanadamu, ni mtu as in nafsi. Unaelewa? Tukisema Mungu ni mtu we don't want kusema ati Mungu ni mwanadamu. Hapana. Mtu hii